Siku nyingine Ijumaa tunakutana tena katika dakika 5 za makala ya Wajenzi wa Taifa, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa ndani ya kipindi cha Habari Extra. Leo tunakuletea makala hii tena kwa mara nyingine. Niko na mtaalamu wangu wa masuala ya historia. Mzee huyu amekuwa akiandika vitabu mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya historia. Mojawapo ya kitabu kikubwa tu ambacho ukihitaji utakwenda kujua zaidi nini amezungumza kuhusiana na masuala ya historia. Huyu sio mwingine ni mzee Shehe Mohamed Said.
Shekhe, asante shekhe kwa utu uzima, sio kwa ilmu, kwa utu uzima.
Habari za leo?
Naam.
Na siku ya leo tunataka tumwangazie huyu sio mwingine, amewahi kuwa kwenye baraza la kwanza kabisa la mawaziri wa serikali ya kwanza baada ya uhuru. Huyu si mwingine ni Abdallah Saidi Fundikira. Pengine kutoka kwako waweza kumfahamu vipi mzee huyu?
Mzee Fundikira tulifahamiana na kanijua kwa vipi, kuwa siku ya kwanza tulipokutana kamwambia mimi ni mjukuu wa Salum Abdallah Popo. Babu yangu yeye alikuwa mstari wa mbele wakati wa ukoloni, pambana ukoloni. Kidogo nitaeleza habari za babu yangu ili uweze kupata kujua vipi Fundikira iko lazima mjue babu yangu.
Sawa.
Mwaka 47 babu yangu aliongoza general strike, mgomo wa wafanyikazi wa reli ambao ulienea nchi nzima, na mwaka 49 vile vile aliongoza mgomo mwingine Tabora pale, na mwaka 60 alifanya mgomo mwingine, na yeye alikuwa kwenye TA akawa kwenye TANU na chama mwanzo, na akawa muasisi wa chama cha Tanganyika Railway African Union TRAU mwaka 55, yeye akiwa ni president rais, na Kasanga Tumbo akiwa katibu. Na TRAU ilikuwa na nguvu sana na ilishirikiana bega kwa bega na TANU katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo siku nilipomwambia mimi ni mjukuu wa Salum Abdallah Popo, mara moja akawa kishanitambua na nikawa kama vile mwanaye. Na
Tukijia hapo sasa, huyu Abdallah Fundikira historia yake inaonyesha kama aliwahi kuwa chifu watatu, kurudi nyuma huko mpaka msaada wake kuja kupatikana uhuru wa Tanganyika. Pengine tuanzie
Filipo sio watatu. Fundikira kukaa naye ukaambia, baba, hebu niambie majina yako, anakwenda nyuma generation 13, mmoja baada naam, mmoja baada.
huyo Fundikira.
Unajua machifu wanaweka nani, wanaweka rekodi, mmoja baada mmoja, mmoja baada mmoja, na majina yale mengine kwa mabibi zake au nani, mabibi zake, shanga zake yanajirudia. Utasikia ametajwa Nyanso, ambaye mpaka hivi sasa nadhani katika ukosi ile jina la Nyanso ndio familia yao. Kwa hiyo ni mtu ana historia ndefu, lakini Fundikira alikuwa chifu na machifu walichelewa sana kuunga mkono harakati za kudai uhuru, ukimtoa Chifu Adam Sapi Mkwawa.
Okay. Lakini anatajwa kwamba historia inamtaja kama Abdallah alishiriki kwa namna moja ama nyingine kusaidia kuunga mkono TANU.
Naam, kwa sababu Abdallah Fundikira ni mtu si mtu wa kutoka hivyo, maana machifu wana namna yao ya kufanya mambo, namna yao ya kufanya mambo, kwa sababu ni tunasema hawa ni royalty, wana namna zao. Fundikira hakuipinga TANU, na ndio maana unaona kuwa Mwalimu Nyerere kufanya baraza la kwanza la mawaziri, Fundikira ilibidi aingie, na Fundikira alikuwa na ushawishi mkubwa katika jumuiya ya Waislamu. Si mtu ambaye kwa siasa za wakati ule una Nyerere angeweza kumweka nje ya serikali. Kwa sababu pia yeye alikuwa ni rais wa East African Muslim Welfare Society, ambayo ilikuwa taasisi kubwa inayounganisha Waislamu wa Afrika Mashariki. Baada ya kutoka yeye ndo akaja akashika hatua Septemba.
Pengine nini Mwalimu Nyerere alikiona kwa Abdallah Fundikira mpaka kuamua kumuingiza kwenye baraza la kwanza kabisa la mawaziri na kuwa waziri wa sheria?
Na Fundikira akasoma Oxford na kusoma naye Tabora School, na anajua kuwa ni chifu wa Wanyenyembe, kabila kubwa kabisa Mwalimu anaijua nguvu maana yake. Wanasiasa wote wanajua nini maana ya nguvu, na mtu mwenye nguvu hutaki ukae naye mbali, lazima umsogeze karibu na wewe. Ndio Chief Abdallah Said Fundikira huyo.
Tunaweza tukajua labda kwa kidogo ukitoka kwenye historia
Ngoja nikukatize tu moja kwamba kitu kingine kikubwa katika watu mimi wa Afrika ambao nimepata kuwasikia wakisema lugha ya Kiingereza ukamsikiliza wewe ukajisikia raha, ni Chief Abdallah Said Fundikira. Oh, alikuwa anasema Kiingereza kizuri sana, na mwalimu ni mpenzi wa watu waliokuwa wanaongea Kizungu, Kiingereza kizuri. Na
na unadhani ni kwa sababu alikuwa kwenye generation ya machifu?
hiyo haya ndio mpaka machifu walikuwa wanapata elimu nzuri, watu machifu wanapata elimu nzuri sana. Watu wamesoma. Lugusha Msabila soma vizuri, yeye mwalimu Nyerere mwenyewe mtu wa chifu kasoma vizuri. Akina Shangali, akina Mareale, wote wamesoma vizuri. Sasa huwezi kuwa na chifu ambaye ni mbumbumbu, sio? Philip, lazima huwezi kuwa na chifu ambaye mbumbumbu, lazima chifu ajionyeshe.
Naam. Pengine tukija kuangalia baada ya kuingia kwenye serikali ya kwanza kabisa ya Tanganyika, unaweza ukaeleza japo kwa kiasi fulani tujue nini alifanya katika ujenzi wa taifa?
Na Fundikira manake, unajua manake kusema ujenzi wa taifa, wote walikuwa mawaziri, yeye alikuwa waziri wa sheria, lakini bahati mbaya Fundikira kukaa sana, 63 akapata kesi ile. Ni kesi maarufu sana, kesi maarufu. Na mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, tuko Dar es Salaam pale, tukaa mtaa wa Gogo, unaona Wanyamwezi wanakuja na treni, wanashinda nje ya mahakama kuu, nje wanapika chakula pale, kuja kusikiliza kesi ya chifu wao. Ilikuwa kishindo, manake naweza kusema kuwa nadhani hata ile mahakama yenyewe ilikuwa inatishika kuona ule umma uliokuwa nje. Okay, ni si kitu ningependa kukizungumza zaidi, kwa sababu nadhani hata mwenyewe hakuwa anapenda kuzungumza hii kesi, lakini alishinda hii kesi ambaye alitumiwa kula rushwa. Lakini kuna maneno mengi sana ambayo yanasema kuhusu hilo. Wanasiasa na mambo yao wenyewe wanajuana wenyewe, na yamepita tuyasahau.
Na baada ya kuwa amefanikiwa kushinda ile kesi, nini kilimsukuma kuamua kujitoa kwenye serikali?
Sasa ukishapata kesi kama ile huko tena kwenye serikali, ushatoka tena kwenye serikali.
Lakini alishinda.
Wanasema mke wa Siza hastahili hata kutuhumiwa, hata kama ni uongo.
Tunapoangalia tunawazungumzia wazee kama hawa wana historia.
Ngoja nikwambie kitu kingine.
Naam,
Fundikira alitoka TANU kwenye mkutano mkubwa alishia Tabora, akatoka TANU.
ule wa mwaka 58
Hapana, alitoka TANU, nadhani ilikuwa 63, alitoka TANU. Alikuwa kishindo, ni pigo. Najua machifu bado wakati ule walikuwa na nguvu zao. Lakini ndio nasema kwa wakubwa haliharibiki jambo.
alitoka kabla hajapatwa na ile kesi au ilikuwa baada?
Baada. Alafu alirudi, lakini mwalimu alimwambia Fundikira kuwa kama vile ulivyotangaza kutoka, tangaza kurudi vile vile. Mwalimu alikuwa mtu Nyerere umwishi, Philip Nyerere huwezi kumwisha mpaka ukimtafiti ndio utamjua. Akatangaza Tabora pale na akarudi kwenye chama. Alafu baada ya miaka Fundikira akapewa kazi ya uwenyekiti wa bodi ya East African Airways, akawa Nairobi kwa miaka mingi sana.
Pengine tumwangalie Fundikira tunapokuwa tunazungumzia hao ambao wamekuwa na mchango kwenye ujenzi wa taifa la Tanzania. Tumekuwa tukishuhudia wengine wakipewa mitaa, majengo kama namna ya kuwaenzi, lakini tukitafuta historia kwa ndani zaidi kutaka kuwajua watu hawa hatuzipati.
Wapi tunakwama?
Unajua, wakati wa Mwalimu Nyerere ilikuwa halifanyiki jambo mpaka yeye ameridhia. Na mtaa wa Fundikira na ujua Magomeni Mapipa pale ni mtaa mdogo sana. Ashukuru hata hivyo Fundikira kuwa watu wa Tabora Wanyamwezi washukuru kuwa chifu wao kapewa mtaa, kwa sababu kama utatoa mitaa kwa kutegemea ile juhudi ambayo watu walitia katika kupigania uhuru, basi angelipewa mtaa mtu kama Abu Sykes. Lakini hata pale mwaka wa 85 Mwalimu Nyerere alitoa medali kwa watu ambao wamefanya makubwa katika nchi ya katika Tanzania kabla hajaondoka kwenye kiti. Ukitizama ile orodha ni zaidi ya watu 3,000 na watu ambao walimpokea Dar es Salaam, waliokuwa naye bega kwa bega kupigania uhuru, waliotoa mali zao, walioziweka kazi zao labda zipotee katika harakati, hata mmoja hakuna alikuwa katika orodha ile. Ya kushangaza wewe. Kwenye kitabu cha Abu Sykes nimeeleza mitaa hii imekuja kubadilishwa na kupewa wazalendo wakati wa Mwinyi na Kitwana Konde akiwa meya, na Kitwana Konde ni mtu wa Dar es Salaam, aliona lazima wa watu ni waenzi. Na kwa mfano kuna mtaa mmoja wa Mshume Kiyate. Huu mtaa unaanza kule Msimbazi unakuja mpaka nani, mpaka Lumumba. Mtaa kwa asili jina lake ni Tandamti. Kitwana Konde alisema mtaa huu upewe jina la Mshume Kiyate. Sasa zaidi ya miaka 20 walikuwa kwenye madaraka wamekataa kubadilisha jina hilo. Tunamzungumza Fundikira kitu tunakwenda pembeni kidogo, kwa sababu ndio mambo yenyewe yanaungana. Nani Mshume Kiyate? Mshume Kiyate alikutana na Nyerere siku moja, ile barabara inaitwa Cameron Road ambayo sasa hivi tunaita United Nations. Pale kulikuwa na sehemu inaitwa Mwembe Togwa, kutoka Magomeni, barabara moja siku zile. Mwalimu ameshika kikapu anakwenda sokoni, kutana mzee Mshume pale. Anamuuliza Mshume, anamwambia mheshimiwa, unakwenda wapi? Akamwambia nakwenda Kariakoo, lakini senti moja mimi sina. Mshume Kiyate akaingiza mkono kwenye koti lake akatoa shilingi 200 katika kwenye kikapu cha Mwalimu Nyerere. Mshume Kiyate yeye akifanya biashara soko la Kariakoo, ndo alikuwa dalali wa samaki wote toka Mafia, Kilwa, samaki Ng'onda, Wang'onda, samaki wakavu, na ilimtajirisha. Na market master alikuwa nani? Market master alikuwa Abu Sykes. Kwa hiyo Abu Sykes aliwapanga watu wake wale, na mzee Mshume alikuwa akipata pesa zile alitumia sana kwenye harakati kusaidia TANU. Siku ya pili kwenye baraza la wazee wa TANU, hiyo 55 56, alisema jamani, hatuwezi kumpa mwalimu kazi mbili. Siku zote mta mheshimiwa, hatuwezi kumpa mheshimiwa Nyerere kazi mbili, apambane na Twining na wakoloni, awe anashughulika na habari ya chakula cha nyumbani kwake. Hapana, si haki. Kuanzia leo mimi nitatazama habari ya nyumba ya mwalimu, yeye ashughulike na mambo ya TANU tu. Sikia bwana. Ikawa kila asubuhi ile Land Rover ya TANU dereva wake akiitwa Saidi Kamtawa, lakini watu wakambatiza kwa kumuita Saidi Tano. Inatoka pale inakwenda Kariakoo, inatiwa Mshume Kiyate ananunua chakula, weka samaki, weka nyama, weka mbatata, weka nini, weka nini, inakwenda nyumbani Magomeni. Mwalimu siku zote anakaa Magomeni wa nyumba sita pale. Kafanya kazi ile Mshume mpaka uhuru umepatikana. Mwalimu akamwambia Mshume, sasa mzee Mshume, vile vikapu vyako basi, mimi nishakuwa nalishwa na serikali. Akamwambia hapana mheshimiwa, mimi nataka chakula changu ule wewe na mama Maria na watoto. Hicho natoa serikali hicho weka, siku wakija wageni wako ndio kitapikwa.
Haya ndio mapenzi. Lakini kubwa zaidi, Mzee Mchume alikuwa yeye ame